Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS BILLION, zifuatazo ni message nzito ambazo mashabiki wameweza kuzimimina kwenye page ya JACLINE WOLPER mara baada ya JACLINE WOLPER kuweza kumtakia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa DIAMOND PLATNUMZ, ikiwa ni siku ambayo anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa akiwa yuko Zanzibar. Lakini kabla sijakupeleka kwenye huu mfululizo na hizi misululu ambazo zimejitokeza kwenye akaunti ya Instagram ya JACLINE WOLPER, naomba kwanza nikusisitize wewe kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, ni ukaribishe uwe mwanafamilia ya HAS BILLION. Hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kuzipokea habari zetu mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Na kisha naomba nikusogeze moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS BILLION, nimeipata nafasi ya kuweza kupita kwenye account ya Instagram ya JACLINE WOLPER na kuona jinsi ambavyo mashabiki wameweza kuandamana. Of course kwa kile ambacho alikuwa amekiandika kama sehemu ya kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa DIAMOND PLATNUMZ, na wao pia akaweza kumimina komenti zao kwa kile ambacho alikuwa amekiona ambacho WOLPER alikuwa amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kama sehemu ya kumtakia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa DIAMOND PLATNUMZ. Labda kwa wale ambao hawakuweza kusikia kile ambacho WOLPER alikuwa amekiandika, naomba nikupeleke moja kwa moja kukuinform tu kwa kifupi ya kwamba JACLINE WOLPER alimtaja DIAMOND PLATNUMZ kama superstar namba moja ambaye anamkubali kuliko superstar yoyote yule duniani kote. Lakini mara pia baada ya JACLINE WOLPER kuweza kuandika vile, watu waliweza kumiminika na kuweza kumtakia pia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa kama sehemu ya kuonesha namna ambavyo na wao wanamkubali Simba. Cha kwanza, komenti zote zimebebwa na comment ya DIAMOND PLATNUMZ ambaye aliweza kuona kile ambacho JACLINE WOLPER alikuwa amekipost. WOLPER alikuja na kusema Jacqueline Simba on fire, akiwa ameappreciate kile ambacho JACLINE WOLPER alikuwa amekiandika. Lakini pia JACLINE WOLPER yeye aliandika hivi: May you live a rich long life filled with joy, wonder and health. May you possess gold gallery the very rest of your life or your wealth. May your dream be a plenty so your wildest one come true. May the good karma you deserve come instantly back to you. Many happy returns of the day, Simba at DIAMOND PLATNUMZ, at DIAMOND PLATNUMZ, my star. Lakini pia mwana HAS BILLION, sasa comment ambazo zilimiminika mara baada ya hii kuweza kujitokeza kwenye account ya DIAMOND PLATNUMZ ni hizi zifuatazo, ambazo nakusomea comment moja baada ya nyingine, uone namna ambavyo watu waliweza kureact, watu waliweza kuungana na JACLINE WOLPER, watu waliweza kumpa pia airtime kwa kile ambacho alikuwa amekiandika, na watu pia waliweza kuenjoy kwa namna moja ama nyingine kulingana na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza kwa social media platforms. Nikusomee comment ya kwanza baada ya nyingine. Dani anasema Big Balls, kama umekubali Simba ni namba moja, gonga like yako hapa. Dola Baby anasema comparing DIAMOND PLATNUMZ with any artist in Tanzania is a big mistake. Bongo Flava is DIAMOND PLATNUMZ and DIAMOND PLATNUMZ is Bongo Flava. DIAMOND PLATNUMZ, he deserves a respect. I call him the boss of Bongo Flava. Happy birthday, my king. Dani Willy alikuja akasema hivi, dada yangu achana na kanyoka kale kanajikunja na kujikunjua kenyewe, then kanalala njaa. Lakini kuna comment ambayo inasema kwa hiyo ulichokifikiria ndo hicho. Of course ilikuwa ni kwenye comment ile ambayo imejitokeza kwenye hii account ya Wolper kama sehemu ya comment ambazo zimemiminika live na kunifikia, of course nami pia nikazimimina live kwenye account hii ya YouTube ambayo unaitazama right now, na niko tayari kukusomea namna ambavyo mashabiki wameungana na JACLINE WOLPER upate kutazama. Kutoka kwa 2679, of course anasema Diamond Nasibu, happy birthday to you. Kutoka kwa Job anasema Simba ni moto, Simba ni fire. Kutoka kwa Priskari anasema wakumtaka umzarie mtoto wa kiume. Hii ni story bwana ambayo imejitokeza, na of course kama we ni mfuatiliaji wa HAS_BILLION tayari umeshaipata hii story in detail. Yani bwana, mambo ni moto sana kwenye mitandao ya kijamii, mambo yamekuwa ni mengi sana na kamda kanakuwa kama kadutoshi vile. Niendelee kusogezea tu comment za watu ambao wameweza kuzimimina kwenye account ya Wolper mara baada ya Wolper kuweza kuandika kile ambacho alikuwa amekiandika. I am done anasema hii caption kweli umeigugo. No. Akachia pia emoji za kucheka sana kama sehemu ya kuonesha kwa namna gani pia ambavyo ameweza kuona kile ambacho kimeweza kuandikwa. Lakini pia ninayo comment kutoka kwa mtu mwingine ambaye anaitwa Lazak, anasema tusiojua Kiingereza tutaishia kutuma, ni moto, ni fire, ni hatari, Simba, lion, babake. E bwana, hata hatuelewi amemaanisha nini. Hivi kuna mtu ambaye hajaelewa kile ambacho amekiandika eh? Basi usijali, mimi niko tayari kukusogezea maana yake hapo mwishoni kabisa mwa hii video. Nitakuletea caption ya Kiswahili ili tujue ni nini ambacho of course alikuwa anakiandika. Lakini kuna mtu mwingine anasema nyo, umeamua kufuta sasa, lo, umekubali matokeo, yani mambo ni moto, mambo ni fire. Lakini ndugu yangu, mbona kama vile ulikuwa umeamua kumchefua Harmonize. Okay. Kuna post ambayo tayari nishawawekea hewani, nadhani pia umeshapata time ya kuweza kuitazama na mwana HAS_BILLION. Kama hujaipata, ukimaliza hii video ikiisha mwishoni kabisa, tazama post nyingine ambayo Wolper ameposti kama sehemu ya kumtakia heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa DIAMOND PLATNUMZ, na hizo ni comment ambazo zimejitokeza kwenye akaunti ya JACLINE WOLPER. Sasa nimekuahidi ya kwamba nitakusogezea kile ambacho Wolper amekiandika kwa lugha ya Kiswahili ili kwa wale ambao Kiingereza kimekuwa kinakuwa na shida kidogo tuweze kukipata mbashara kupitia hapa HBTV, au sio? Yeah, Wolper ameandika hivi kwa lugha ya Kiswahili sasa. Ninakutakia maisha marefu, maisha ya mafanikio ya utajiri wa hali ya juu zaidi, maisha ambayo yamejawa na furaha, maisha ambayo yamejawa na tunu ama of course wonders, eh? Yeah, na akasema pia maisha ambayo yamejawa na afya tele. Hakika nakutakia ukamiliki utajiri wa hali ya juu zaidi katika maisha yako na utajiri wako uliobakia. Hakika ninakutakia mafanikio ya ndoto zako zote, lakini pia ukaweze kufanikisha vyote ambavyo umekuwa ukiviwaza. Ninakutakia pia ukaweze kupata baraka zote ambazo unastahili kuzipata na zote zikaweze kukujilia na kukurudia daima. Ninakutakia heri ya siku ya kuzaliwa. At DIAMOND PLATNUMZ, at DIAMOND PLATNUMZ my star. Akawa ameishia hapo, nami naishia hapo, ni kusogezee update nyingine hapo baadaye, lakini nikukumbushe tu mimi kazi yangu ni kusogezea kila update ambayo itakuwa imejitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha tu kwamba umesubscribe Na umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuwa mtu wangu wa kwanza kuzipokea update zangu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kuwa sehemu ya HAS-BLLION. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.